Talent. Fashion is my everything. Karibuni HB TV.
Gym ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakufanya uonekane kuwa mtu strong zaidi. Haijalishi kwamba una jinsia ya kike ama ya kiume, lakini utakapokuwa ni mtu ambaye unapendelea sana katika maeneo kama hayo, basi utakuwa moja kati ya watu ambao unaweza ukaonekana mtu strong zaidi. Bit HAS BILLION, of course, na majina yangu. Karibu hapa HB TV. Ili uweze kuungana na mimi kila kukicha, basi bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo kwa alama nyekundu, kisha itakuja alama ya kikengele, ibonyeze pia. Hapo utakuwa unaungana na mimi HAS BILLION kila inapoitwa leo. HAS BILLION hapa. Marathon ni mashindano makubwa yanayoheshimika sana duniani, sio Tanzania pekee wala East Africa wala Afrika pekee, bali dunia nzima inaweza kuheshimu sana haya mashindano. Ndiyo maana ikafikia hatua yakawa yamewekwa marathon ambazo ni huwaga ni mashindano makubwa zaidi duniani ambayo huwa yanafanyika sehemu tofauti tofauti kulingana na ratiba ambavyo inakuwa imepangwa. Lakini kikubwa zaidi ambacho HAS BILLION nimeamua leo ni kufahamishe tu halisia ni kwamba baadhi ya wanawake ambao wengi huwa wanaingia kwenye sehemu za mazoezi nzuri huwa wanakuwa na miili mizuri strong kiasi kwamba unaweza ukashindwa kumtofautisha na mwanaume. Na achilia mbali tu kwamba kuna baadhi ya watu huwa wanazaliwa na zile chembe chembe ambazo zinakuwa zina wanaume ndani yake. Wengine wanasemaga ni homoni za kiume, testosterone, chembe ambazo huwa mara nyingi zinawapaga wanawake nguvu sana. Basi hilo limeweza kuzua utata katika klabu, katika moja kati ya mashirika ambayo yanajihusisha na marathon duniani, baada ya kusema kuwa baadhi ya wanawake huwa wengi wanaonekana kuwa ni wakakamavu na wengi wao huwa pia wanakuwa na hizo homoni ambazo zinawapa nguvu kubwa maradufu ukilinganisha na wanawake wengine. Mmoja kati ya watu ambao ni wanawake ambao wanafanya mashindano haya ya marathon anatokea nchini Afrika ya Kusini, mwanamke mmoja maarufu sana. Mwingine pia anatoka nchini India, kati ya wanawake ambao wanaonekana kuwa na hali ya wanaume ndani yake. Basi moja kati ya kitu ambacho kimejitokeza leo ni kwamba wanawake hao wameweza kuambiwa waende pia wakajitokeze kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi wa jinsia ili waweze kuthibitishiwa zaidi. Lakini kubwa na kibaya zaidi ambacho kimeweza kukera baadhi ya watu ambao wameingia kwenye mashindano ya marathon ni pale walipoambiwa kwamba wao pia wanaweza kaongezewa routes, yani wakabadilishiwa mfumo wa mashindano yao baada ya kukimbia mashindano ya kawaida kama ambavyo huwa mara nyingi wanafanya, basi wanaweza kaja kaunganishwa na wanawake wengine na wanaume ambao pia watakuwa wanafanya mashindano haya ya marathon. Bill Harris Billion nikasema bwana, inabidi hii nilete tu kulingana na uhalisia kama nilivyoikuta. Na kingine ambacho kimeweza kujitokeza katika hiyo ni kwamba wanategemewa pia kuweza kuchunguzwa hizo testosterone zao na kama ikiwezekana waweze kufanyiwa utaratibu ambao unaweza ukawasaidia kuweza kupunguza hizo testosterone, huo uzalishaji wa hizo homoni za kiume. Lakini kingine pia ni kwamba wanariadha hao wa kike wanategemea iwapo kama watagundulika kuwa na testosterone homoni ambazo ni nyingi sana, kuingizwa katika kundi la wanariadha wa kiume. Iko hivyo. Bill Harris Billion hapa. Kama ni kwa mara yako ya kwanza ututembelea HB TV, fanya kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu ambayo inaonekana hapo na imeandikwa subscribe kwenye simu yako ama kompyuta, kisha bonyeza alama kikengele ambayo itajitokeza, basi utakuwa umeungana na HAS BILLION moja kwa moja. Asante.
Fashion is my talent. Fashion is my everything. Karibuni